Hapo ni done deal, naweza nikasema hivyo. Kiungo mkabaji Babacar Sarr kutoka katika kikosi cha US Monastir amefanikiwa kuweza kumaliza utaratibu wa kujiunga na klabu ya Simba. Na mimi leo sitokuwa na mambo mengi sana ya kukujuza, nikukumbushe tu jina langu naitwa Dullah Hassan na niko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zinazojiri katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini vile vile mimi ndo mzee wa madili, naweza nikakupa madili mbalimbali hapo katika kikosi cha Simba na vitu ambavyo vinaendelea. Na leo mezani tuko na jina la Babacar Sarr ambaye yeye amekamilisha utaratibu wa kuweza kujiunga na kikosi cha Simba ikiwa ni free agent kwa sababu alivunja mkataba na US Monastir aliojiunga nayo mwaka jana mwanzoni, au sio? Sasa mimi sitokuwa na mambo mengi ya kumzungumzia nyota huyu kwa sababu tayari nilishamzungumzia katika video fulani nyuma hapo nilielezea mambo matatu usiyoyafahamu kuhusiana na kiungo Babacar Sarr, iko hapo. Kwa hiyo kama hujaicheki basi unaweza ukaenda kuicheck, lakini video ya leo tutakuwa tukimgusia kiufundi katika engo ya kiufundi, mchezaji huyu ataenda kuongeza nini katika kikosi cha Abdelhak Benchikha ambaye ndo kocha mkuu wa kikosi cha miamba ya soka Simba Sports Club, au sio? Cha kufanya ni kuendelea kubaki na mimi hapo hapo ili uweze kujua kwa kina huyu kiungo anaenda kuongeza nini, uwezo wake wa kucheza katika lile dimba la kati linaweza kwenda kuleta mabadiliko gani katika kikosi cha Simba. Ukijaribu kuangalia mapungufu ya Simba Sports Club ambayo yapo katika eneo la kiungo, yeye ataweza kwenda kutibu. Haya ndo mambo ambayo tutakuwa tukigusia hapa. Kwa kama wewe kweli ni mwana Simba na kweli unafuatilia klabu yako, basi sitegemei kuona kwamba eti una skip hii video au labda unaitoa. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, tuna group letu. Tuna group letu na hilo group letu watu wananipa maoni, wanaweza kunipigia simu, wanaweza kunitafuta tukaongea, lakini muda mwingine naweza nikawapa platform na wewe ukaweza kufika hapa tukafanya mahojiano, tukaiongelea Simba yetu na yote tukaburudika. Sasa haya yote utayapataje ndugu yangu kama hautojiunga na group letu la Simba Pro? Namba ni 0626629644. Yaani mimi nitakupa ofa ya kuweza kuizungumzia Simba yako kama una uwezo mzuri wa kuchambua au labda una maoni yako, basi wewe nitafute pia kwa namba hiyo hapo tuweze kumalizana na kuzungumza. Lakini vile vile NWAKA Hardware, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi bora na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo mtaa wa Kipata na Sikukuu. Wasiliana nao kwa namba 0655 155 096. Okay, let's go sasa kwenye eneo ambalo tumepanga kuliongelea leo la kiungo huyu Babacar Sarr ambaye kwanza kama nilivyokuelezea ni kiungo mkabaji ambaye amepita katika vilabu mbalimbali. Nafikiri nilimuelezea katika mambo matatu usiyoyafahamu. Amepita katika klabu ya Teungueth ambao walitoa ubingwa mara mbili mfululizo mwaka 2019-20 na 2021. Kikosi ambacho kilikuwa kinanolewa na kocha wa Azam FC sasa hivi. Kipindi hicho anainoa Teungueth FC Yusuf Dabo na kuweza kuqualify kwenye Champions League baada ya takriban miaka 17 kwa timu ya Senegal kushindwa kuwa na timu katika hatua ya makundi. Kiungo huyo alikuwepo, lakini vile vile ameisaidia Olympique de Beja kuweza kutoa taji lao la Tunisian Cup la tatu kihistoria, lakini la kwanza toka mwaka 2013. Kwa hiyo haya ni mambo baadhi ambayo unatakiwa kuyajua kuhusiana na kiungo huyu. Kiungo huyu kwanza amekuwa akitumika katika mfumo wa 3-4-3 chini ya kocha Tarik Jani. Mara nyingi amekuwa akitumika katika mfumo huu. Mfumo huu maana yake ni kwamba nyuma kunakuwa kuna mabeki watatu asilia wakati, alafu kwenye eneo la katikati pale kwenye 4, maana yake 3 4 3, kwenye 4 pale kunakuwa kuna ma wing backs wawili ambao ni Fuad Sultan pamoja na Yasin Sheikh El Wali. Kwa mfumo huu maana yake ni kwamba kunakuwa kuna mabeki watatu wakati, lakini juu pale kunakuwa kuna ma wing backs wawili ambao unamzungumzia Fuad Sultan pamoja na Yasin Sheikh El Wali, ambao hawa mara nyingi huwa bila mpira utawaona wanarudi chini kuweza kutengeneza kitu kama 5-2-3, au sio? Kwa hiyo eneo la 5-2-3, kipindi ambacho wale ma wing backs wamerudi kuweza kutengeneza solid kwenye defense, utaona juu yake kunakuwa kuna wachezaji wawili katika eneo la kiungo ambao ndiye anakuwepo pale mwamba Babacar Sarr pamoja na mwamba mwingine anaitwa Alaeddine Dridi, ambaye hawa ndo wawili. Manake Alaeddine Dridi anatumika kama box to box midfielder, alafu huyu Babacar Sarr yeye anakuwa katika eneo la kucheza karibu kabisa na walinzi wake kwenye ile back 5 au back 4 kulingana na siku hiyo Tarik Jani ameamua kuingia vipi. Nafikiri ukijaribu kuangalia kwenye heat map hapo utagundua Alaeddine Dridi ana Mikimbio maeneo mengi sana ya uwanja, tofauti na huyu Babacar Sarr ambaye ameonekana heat map yake ameonekana kuwa maeneo machache katika eneo la katikati zaidi ya uwanja, akijaribu kutengeneza solid kwenye eneo la kiungo na kuzuia mipira isiweze kupita na kufika katika eneo la mwisho. Nafikiri hiyo ndo kazi yake kubwa ambayo Tarik Jani amekuwa akimtumia kwenye kikosi chake. Kwa hiyo manake obvious akija kwenye kikosi cha Simba tutegemee kuona yeye akipewa majukumu ya kuweza kukaa karibu kabisa na back four yake na kuweza kuhakikisha kwamba anazuia timu pinzani kuweza kufika katika eneo la mwisho kirahisi. Kabla ya kufika eneo la mwisho, basi utabidi ukutane na Babacar Sarr katika eneo la kati kabla ya kufika katika eneo la mwisho katika ile mifumo ambayo imekuwa ikitumika. Kwa hiyo kwenye 3-4-3 anakuwa anaanza pale katikati sambamba na Alaeddine Dridi pamoja na mawingbacks ambao ni Fuad Sultan pamoja na Yasin Sheikh Elweli, ambao hawa ndo wanaunda lile eneo la viungo wanne ambao wanakuwa wana kazi ya mawingbacks wana kazi ya kurudi nyuma kutengeneza defense ya watu watano, na muda mwingine wanahitaji kushambulia na kutengeneza pia ataki ya watu watano. Kwa hiyo ni kwa haraka haraka kwa jinsi ambavyo kocha Tarik Jeni anamtumia. Lakini si hivyo tu, katika mchezo nilijaribu kuangalia katika mchezo dhidi ya Zamalek Julai 28 mwaka 2023 kwenye Club Arab Champions Cup, manake ili kombe la mabara, kombe la ambazo ina involve timu za Kiarabu walipocheza na Zamalek, kwa sababu huyu Babacar Sarr alifanikiwa kucheza katika michezo miwili, alifanya appearance mbili dhidi ya Al Nassr akina Cristiano Ronaldo, lakini dhidi ya Zamalek ambao katikati kulikuwa kuna kina Nabil Donga ambao walikuwepo pale katika kikosi cha, nafikiri sitaki kuwazungumzia Zamalek, tuzungumzie hawa huyu Babacar Sarr akiwa na US Monastir. Kocha Tarik Jani kama kawaida alianza na safari, alianza na mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo eneo la kiungo kulikuwa kuna Babacar Sarr, lakini vile vile kulikuwa kuna Abdul Qadir Ketuch, lakini bila kumsahau Faisal Manai ambao hawa ndio walikuwa wanaunda lile eneo la katikati. Kwa hiyo huyu Babacar Sarr alikuwa muda mwingi, au sio, ukijaribu kuangalia katika mchezo ule muda mwingi alikuwa anasogea karibu zaidi na eneo lake la mwisho la mabeki wake na kuweza kutengeneza kitu kama back five na kuhakikisha kwamba timu pinzani inashindwa kupenetrate vizuri. Na ndio maana katika mchezo ule aliweza kuwa na clearance tatu ambazo ni nyingi zaidi, akizidiwa na Fuad Sultan peke yake ambaye alikuwa na clearance nne, ambaye huu ni mlinzi wa kushoto, lakini vile vile alikuwa kuna Noued Zegue ambaye yeye alikuwa na clearance tatu the same to Babacar Sarr, lakini Noued Zegue yeye alikuwa ni center back, manake ni mlinzi wakati. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani jamaa amekuwa akifika chini zaidi karibu kabisa na mabeki wake na kujaribu kuokoa mipira. Kwa hiyo ili uweze kufanya clearance lazima uwe karibu na eneo lako na kuweza kuondosha mipira na kuitupilia mbali kutokana na kujaribu kuepusha hatari yoyote kuweza kufika kwenye lango. Nafikiri hiyo ni takwimu ambayo inakupa jinsi gani huyu Babacar Sarr alivyokuwa muhimili mkubwa kwenye eneo la kuhakikisha analinda vyema back four yake. Lakini si hivyo tu, ukijaribu kuangalia ni mchezaji ambaye pia anapenda kuinvolve kwenye kushambulia, umeelewa? Lakini kabla sijaenda kwenye kushambulia nikukumbushe kitu kimoja. Kuna wakati pia hujumuika kwenye eneo la kiungo, kusimama katika mfumo wa 4-5-1, yeye huwepo katika eneo hilo na kuweza kutengeneza solid katika eneo la kiungo ili kujaribu kuhakikisha timu pinzani haiwezi kupita katika eneo hilo kirahisi. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye pia ana uwezo mzuri wa kushambulia na mara nyingi huwa anapenda kupanda juu, hasa anapokutana na timu ambayo imechagua kukaa nyuma muda mwingi na kugoma kabisa kuweza kupress au kufunguka, au sio? Ushahidi wa haya ni mfano goli lake alofunga dhidi ya Bezatin ambaye alilifunga kwa guu lake la kushoto nje kidogo ya 18, au sio? Ukijaribu kuangalia goli lile utagundua kwamba huyu Babacar Sarr ni kiungo ambaye ana uwezo mzuri wa kujiposition na katika kudhihirisha kwamba ni mchezaji ambaye anapenda kupanda akikutana na timu ambayo muda mwingi inakaa nyuma, basi ni kupitia takwimu hizi katika touches zake zote ambazo amezifanya katika eneo la mwisho la mpinzani, manake ni final third, alifanya akiwa katika mazingira ya timu pinzani kuwa na wastani wa wachezaji 7 kwenye eneo lao dhidi ya wanne wa US Monastir. Hii haraka haraka takwimu hii inakupa picha kwamba kama timu ina zaidi ya wachezaji 7 kwenye eneo lake, manake takriban wachezaji watatu pekee ndio wamebaki katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo manake timu imechagua kukaa nyuma muda mwingi. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba jamaa ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kushambulia kama akikutana na timu ambayo imechagua kufanya Kukaa nyuma. Lakini hata ukijaribu kuangalia assist ambayo alimpa Boubacar Traore dhidi ya AS Marsa, utaona hichi kitu ambacho nakielezea. Kulikuwa kuna wachezaji saba pia wa AS Marsa, lakini jamaa aliweza kupokea mpira katika eneo la mwisho kabisa na kuweza kutoa pasi ya bao ambayo ilizalisha bao la ushindi katika kikosi cha US Monastir. Nafikiri haya yanakupa picha jinsi gani jamaa Boubacar Traore alivyokuwa mchezaji mzuri. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa mno wa kupiga pasi, akiwa na ufanisi wa pasi kwa asilimia 83, akiwazidi viungo wote wa Simba ambao Fabrice Ngoma yeye ana ufanisi wa pasi kwa asilimia 80, Sadio Kanouté ana ufanisi wa pasi kwa asilimia 78, lakini Muzamil Yassin yeye ufanisi wa pasi zake ni asilimia 76. Kwa hiyo ina maana ukijaribu kuangalia passing accuracy ya Boubacar Traore utagundua kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi ukikompea na viungo ambao tuko nao sasa hivi katika kikosi cha Simba. Fabrice Ngoma peke yake ndo anamkaribia karibia kwa sababu ufanisi wake wa pasi kwa asilimia 80 unamfanya kuweza kumkaribia kwa sababu yeye currently ana wastani wa kupiga pasi sahihi kwa asilimia 83. Kwa hiyo ukijaribu kufanya flashback kuangalia sasa takwimu zake mwaka 2021 wakati ndo anashiriki kwenye Champions League katika kikosi cha Teungueth, licha ya kwamba Teungueth walikuwa ni underdog, lakini alikuwa Babacar Sarr alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na passing accuracy kubwa zaidi kwenye kundi lile, akiwa na passing accuracy ya asilimia 86. Imagine yupo katika kikosi cha Teungueth FC na ndio maana akaweza kuonekana na kikosi cha Olympique de Beja ambaye walimsajili na kuweza kuenda kuwapa ndoo ya Tunisian Cup. Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo ataenda kutatua au kuweza kupunguza makosa katika eneo la kiungo ambayo yamesababishwa na kupoteza poteza mipira na kufanya timu kuweza kushambuliwa kwenye offensive transition. Hiyo ni jambo ambalo pia Babacar Sarr ataenda kutatua. Kwa hiyo ni swala la Benchikha kuangalia jinsi gani anamtumia either kwenye 4-2-3-1 anaweza kucheza kama pivot, double pivot, kwa sababu akiwa na US Monastir amekuwa akicheza na Alaeddine Dridi ambaye yupo katika kikosi cha US Monastir, lakini muda mwingine pia ameweza kucheza na Abdul Qadir Gotuch ambaye pia yupo katika kikosi cha US Monastir. Kulingana na we mwenyewe unataka kumtumia vipi. Ukitaka alinde back four anaweza pia kulinda back four very effectively. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ambavyo Boubacar Traore atatumika. Lakini ukiachana na hivyo pia nyota huyu ana uwezo mzuri tu wa kufanya tackles, lakini kufanya pressing, ana uwezo wa kufanya pressing, yani maanake kuweza kupokonya mpira katika eneo la mpinzani akiwa na wastani wa 0.5, lakini vile vile ana uwezo mkubwa sana wa kupiga na kuweza kujaribu ile physicality yake inaweza kumpa urahisi wa yeye kuweza kugombania mipira na kuishinda, hasa hasa mipira ya vichwa, akiwa na wastani wa kushinda mipira ya vichwa anayoigombania kwa asilimia 67. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa muhimu yake. Kwa asilimia 33 pekee ndo atapoteza, kwa 67 zote ana wastani wa kuwin mipira yake ya vichwa. Kwa hiyo hii inakupa picha jinsi gani ambavyo ataenda kutransform eneo letu la kiungo ambalo limekuwa lina shida mbalimbali, hasa kulinda ile back four ambao ndo jambo ambalo tunalihitaji zaidi. Nafikiri nimeweza kuongea mambo mengi Dullah Hassan hapa na nimekupa updates za kiungo ambaye amehusishwa au amesajiliwa na kikosi cha Simba ambaye ni Babacar Sarr. Kwa hiyo nafikiri umeweza kujifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na nyota huyo, au sio? Cha kufanya hapo kama bado huja subscribe ni kusubscribe, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Sisi tunatakiwa tuwe tuna ushirikiano. Unaniona tu hapa tunapiga story na kuletea uchambuzi, data na vitu vingine vingine. Kuna watu ambao walikuwa wananisupport toka zamani. Basi mimi nimekuja na kitu changu, kuna group langu nimelianzisha, nahitaji wana Simba wenzangu tuweze kujoin na kuweza kufanya mambo makubwa, tuweze kudiscuss kuhusiana na timu yetu na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na klabu ya Simba, kwa sababu mimi mwenyewe nina vyanzo vyangu pamoja na waandishi mbalimbali ambao nimejaribu kufanya nao kazi wapo. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukashirikiana. Cha kufanya kama unahitaji au uko interested kujiunga na hilo group, namba ni 0626629644. Hakikisha unanitafuta kwa namba hiyo. Hiyo namba hata kama una deal, unahitaji kufanya interview, unahitaji chochote, basi wewe nitafute kwa namba hiyo, alafu tuweze kuhakikisha tunaongea na kulimaliza hilo. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wanasimba Pro wote ambao wamehakikisha mimi nimeweza kupata kila kitu ambacho kinanifanya niweze kuonekana vizuri kabisa hapa, au sio? Yes, tukutane kwenye video zijazo.